Nataka utuombee sisi tupate hela kwa jina la Yesu. Yaani tufunike macho, utokee tu muujiza, rrr, nimepata hela kwa jina la Yesu. So nataka nikuonyeshe Yesu mwenyewe akitaka hela anafanyaje. Maandiko yanasema kwa sababu inahitajika hela, watumishi wa Mungu, Yesu anamwambia Petro, nenda kavue samaki, ndani ya huyo samaki kutakuwa na hela, chukua nenda ukalipe kodi. Nikuulize tu swali la akili ya kawaida kabisa ya darasa la pili, mchungaji wako na Yesu, nani ana mamlaka zaidi? Yesu anataka hela, kwa sababu yeye asingesema hata kwa jina la Yesu hela njoo. Anasema tu hela njoo, maana ndio mwenye jina. Yeye huyo akitaka hela anasema Petro, nenda mkavue baharini, kwenye samaki ya kwanza mtakayovua ndani kutakuwa na shekeli. Kwa lugha rahisi ni hii, Yesu anajua pesa inahitajika. Nitakachofanya hapa ni wape hawa assignment wakafanye kazi ili wapate hela. Ndiyo maana haya maandiko hayajasema mtaikuta samaki, mkiivua samaki ndani ya samaki mtaikuta hela, chukueni hela, chukueni na samaki mniletee. Never, mtaikuta samaki ndani kuna hela. Kwa lugha nyingine, kavue samaki, iuze samaki, upate hela, usovu matatizo, kwisha. Nataka we usaidike mwanangu uliopo kwenye madhabahu hii, uelewe ya kwamba fedha ni mchakato. Pesa inapatikana pale ambapo umesovu matatizo ya mtu ukapata hela. Acha kujipasusha kichwa na mahela makubwa, anza kuchukua hizi za maskini waliokuzunguka.